Sio raya.
Yeah.
So lakini si kila time ukitembea unafanywa hivyo. Ama ni kila time?
No, ukitaka.
Mm.
Eh. Huko walikuwa wanasema hakuna jealousy.
Ai basi sasa ukakuwa na mama alafu unaona raya inakujaga kwako daily.
Au huko hakuna jealousy.
Hakuna jealousy?
Hakuna.
Ah, basi hakuna haja ya kumari. Mimi naweza kuwa natembelea tu raya tu daily.
Eh.
Habari zenyu?
Nimerudi tena.
Nimerudi tena. I hope siwasumbui. Hata sitakula sana.
Eh,
Nipatie tu toast na chai.
eh, eh.
Nataka tu nikae kidogo after kukula tena ni
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Ni the weekend update nikiwa Ian Thiongo the legend himself.
Rapture the scientist.
And of course tunakumbusha jiunge na LineBet, eh?
Mm-hmm.
Najua season iliisha.
Mm.
Kuna watu wa kujiunga na cup. Hizo.
Si tuko tu sawa, unajua kama mafans wa Arsenali.
Eh, eh.
Unajua si tu we were born ready. Si ati ni mara ya kwanza tumekosa kikombe.
Uh-huh.
Tumekosa kikombe season kibao na hatujawahi tebeba ama kuingizia.
Uh-huh.
Every season we come back stronger.
Eh, eh,
Ukiwa na shida tunabadilisha kikosi.
eh.
Na mashabiki wanazidi kuongezeka wa Arsenal. Si ati wanapungua.
Unajua umesema season kibao but saa hii ni miaka kibao. But of course that doesn't mean that the fact that Premier League imeisha unaweza ingia pale. Kuna more gaming, kuna game kibao of course happening internationally. Kuna platform zingine kama casino, na usisahau ukiingia pale promo code ni iko nene na whatever utaweka utapata 100% bonus. Na if you have a problem na kuget your bonus unaweza ingia tu pale ubonge na customer care, waambie shida yangu ni E na E, iko nene.
Ekanene.
So Sunday unajua nini mlikuwa msha make, nini mlikuwa msha print hizo.
Tisho majazi zimeandikwa 2023 2022. Si ati ni nini ama nini. Si zilikuwa. Hata mimi niko na jazi hii ya green.
Oh, eh.
Hiyo ya away. Si nimeiretire.
Yeah.
The best away jazi. Tumeshinda nayo game mingi sana. Usikumbuke away tuko na clean sheet ngapi?
Eh. Best away iko ni gani?
Ni ai, hii ndio best away. Si ndio maana mimi sibaingi ati jazi ati sababu ni Arsenal.
Okay.
Mubaingi sababu iko na history.
Okay, so mkadua away with the title.
Hii jazi ya away kama wewe ni fan wa Arsenal ichukue because hii ndio history.
Eh.
The most clean sheets. Ni nini mtu wangu? Unacheka nini mtu wangu?
Okay.
Eh?
Unajua before hii season iishe, vile ilikuwa ni mid season, nilipokea backlash kichapo, sijui mimi sikuwa na bonga, hata raya zilikuwa zinajiuliza hii ni watch ball kwanza.
Mm. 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 Mm.
Nikasema there will come a time, there will come a time. But anyway, poleni, poleni, poleni.
Utajiachilia. Hakuna pole.
Yeah.
Pole ya nini na tuko namba 2 mzee ai. Unajua mi hata sijui raya zinaambia. Namba 2 si kitu ya kuambia mtu pole.
Because no one remembers number 2.
Hmm?
Hakuna.
Sisi na sisi. Sisi tunakumbuka. We remember.
Yeah, hiyo ni yenu.
Ati ni yetu.
Hiyo ni yenu. Unajua imekuwa ati Arteta has been cooking, has been cooking.
He's cooking. Ako jikoni.
Hata next season will be cooking. Wao nilikuwa nauliza kwani ni njahe?
Zi.
Unajua si bangi. Tunga watumia pressure cooker. Arsenal ni kuni.
Ai, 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 ai. But
So apart from Sunday, what is your mental health awareness? Because of course najua ingine.
Oh, hiyo nini ya niko fiti mtu.
Najua uko sawa hiyo sek.
Niko saa hiyo sekta mtu wangu at least vile season niliisha. Nilibonga na Kambeibe nikamuuliza kama anaweza nituliza, akasema haina kama neno. Ni nini unachangamka?
Okay.
Ni nini unachangamka?
Okay.
Usichangamke sana. Anaelewa masaibu ya Arsenal.
Kali come through.
Anaelewa masaibu ya Arsenali.
Ali.
Nilisikia tu tit tit kwa simu. Are you okay baby? Nikamwambia I'm okay baby. Not very okay hivyo tu.
Oh, okay.
Yeah. Vitu kama hizo.
Oh, uko na nguna guna.
Yeye pia ni Muguna. Yeye ni Muguna.
I hope ali come through.
Ah, of course, of course. Alikam through mbaya sana. Unajua ilikuwa ni uchungu. Sitasema ati oh, because tulingojea sana West Ham, lakini hizo si timu za kutegemea. Unajua the Hammers nao ndio wanachapwa manyundo huko.
Hao ndio kupokea manyundo.
Wanachapwa. Wanajiita Hammers. Unajua akiingia kwa uwanja ni kwa kuna hawa majamaa wanapigana nini na Israel, hawa wako na jina kama ya West.
Yeah, West Ham.
Hamas hao pia.
Zile raya za West Ham hiyo design.
So walikuwa wanakaa tu hizo raya ni Hamas.
Ukinibongesha hiyo story yako ya Nguna aku come through. Kuna raya fulani sijui kama umecheki story. Raya ya Kilifi jo.
Gani hiyo?
Yenye ni death by saliva jo.
Nilicheki wa.
Death by saliva.
Nilicheki manze.
Unajua nilitumia hizo nini clip na wasee wengi mafanso iko nini. Cheki pale Kisii man dies after
Lazima ukaongeze tu Kisii man.
oh no. Iza Kilifi. Wa Kisii poleni. Wadhamini wakuu.
Mtu wangu, unajua vile umesema Kilifi and then ukaongezea Kisii man, nilikuwa unataka tu kusema hizi raya hata zikiwa Kilifi.
Poleni. God people. Ni vile kiss na
Kili.
ilikuwa ni kiss ya kisirani.
Oh.
So heading ilikuwa ni Kilifi man dies after choking on his own saliva akiindulge in ni sexual activities na mama. Wewe ulichukuaje hiyo story before nikupatie my theory?
Ah, hiyo story.
Amacho nikupatie yangu ni nikupatie the scientist.
Ah, basi nipatie yako kwanza.
Ila ya kitu kwanza nimekaa mkucheki he was only 30 years old. Na 30 years ni msiacha hajamangana for long. Mi nasema hivyo juu niko 33.
Ah, 30 years. Ah, 30 years, 30 years kama ana wife. Bas, tuseme kama alianza kukatia na akiwa kama 22 hapo. Amangana kitu kama 8 years. Na si consistent.
Na si na hiyo ni kukatia, si kugawiwa.
Eh. Mm?
'Cause raya si za kawaida.
Eh.
Nafikanga kitu 27 jo.
Eh.
26.
26 sasa ndio unaanza. Mi 26 ndio nilianza kuambia watu ai. 26 ndio nilianza kuambia raia. Bado mnakatiananga? Ai. Watu walianza kukatiana. Nilikuwa najichochment. Nilikuwa najichocha sana. Yeah. Hiyo time unajua ndio acha niseme unaanza kukaa ni kama mtu ako na potential.
Yeah. At least unaenda kinyozi after 2 weeks, si ndio? Unajua kuna routine.
Unaacha kunuka socks. Unajua kuoga vizuri.
Uko na boxer pia mbili.
Yeah, and then sasa nikaanza kujua tu cologne. Nilikuwa na buy Isich.
Oh, Cobra Squad.
Unajua Isich wanaongezanga. Sijui kama ushaiongeza kuongezewa marashi.
Nani kibao.
Ushaongezewa? Oh.
Kibao mara mob.
Wanaongezanga. Kama ulikuwa na hii flavor hii time, hii unawambia hapana.
Mara mob.
Jaze hiyo ingine. Marashi ingine.
Mi yangu ya kutesa ilikuwa inaitwa Royal Blue. Nilikuwa inaipata kasupa fulani hata kalifungwa jo.
Oh, yeah.
Kalikuwa na box ya blue. Lakini hiyo ilikuwa ni uvae alafu ushine 12 hours jo.
Aha.
Kama huja complete mission, enda home.
Eh.
Enda home.
Jita acha kunuka.
Juu ikimix na sweat jo.
Oh. Oh, ilikuwa inachoma?
Kuna nuka kaa kiatu jo. Ilikuwa ni 12 hours ikiisha tu hivi. 6 ikifika kama uko tao, la huja hug dem.
Inaanza kutupa.
Ishi hapo. Ilikuwa inatoa harufu ingine jo. Kuna nuka kaa rasa.
Ai, ai, ah, manze.
So back to story ya huyu msee. At 30 tuseme umemangana fiti 4 years. Unaona? 4 years. Na I think majamaa wanaenda extreme mob sana za kuplease madem.
Yeah.
Sijui kama umeona nini, sijui kama ushaiona dude yenye kuna clip fulani unaona kajamaa kako submerged between haga mbili.
Nishaiona.
Unaona?
Kalikuwa kanakaa kanaumia.
Jo. Pale hata hakuna nini, hakuna time ya kugasp.
Hakuna fresh air.
Hata hakuna air, wacha fresh air, hakuna air jo.
So ukicheki aka jamaa, I think kuna madesign zingine za bed jo.
Ai, mm, mm, mm,
Kuna madem, kuna zenye wanaambiwangwa like, msichana ka badala uvunjike spinal cord.
mm, mm, mm,
Raia unaona zinakalia dem.
mm,
Ya, alafu nishaona jamaa akinishow ati kuna dem alimwambia atamkalia uso mpaka gasp, atajaribu kugasp for nini, for air na atakosa.
mm,
Sasa hiyo ndio pleasure.
Oh, kukaliwa uso.
Yeah, mi naona yeah, jo.
Kukaliwa uso ndio ah, wanaume siku hizi ni nini?
Ika anakusugua. Ika watu wanasuguliwa na sehemu nyeti.
Ai, anasugua na sehemu nyeti kwa uso.
Kiona raia ishaanza kuwa mweupe hapa.
Ai, unajua pia tuachie aibu ndogo ndogo. Unasuguliwaje na sehemu nyeti kwa sura jo?
Juu ilikuwa how do you choke on your own saliva?
Ai, ai, zi zi zi.
Lazima kuwe na fluid zingine.
Zi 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 zi. Kama mkiondoana tu vizuri, unafikanga wakeja unasikia na yenyewe natupa. Sasa hebu niambie kama umesuguliwa sehemu nyeti kwa uso. Unajua labda hiyo sasa ni ya zile raya za kawaida.
Hujaikaliwa uso?
Hmm? Ah, zi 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 zi. Mi kukaliwa uso hiyo hata siwezi kubali. Wacha niseme tu.
Ni kama ndai na nini na wiper. Ni kama cheki windscreen base.
Ai. Ai ai ya. Ah ah ah, ah, zi zi.
So mi ndio naona, for me nikaulizwa, cause mi nilikuwa like, how do you kiss?
Eh? Mm.
Cause your first kiss, unakumbuka your first kiss?
Ah, zizi nilisemanga yangu ya kwanza ilikuwa ni kwa disco matanga matunguta. So siwezi kumbuka but kalifanya nikasikia mashing shang shung shang shing.
Oh. Oh, pia yako ni kiss of death.
Mm? Eh.
Okay.
Mm. Ni zile za "Mwah, sawa nimekupatia kiss sasa unataka aje tena?" Nasema hey, madam ni nini unanipeleka hivyo mbio? Nimelipa. Unajua kwa disco matanga unaonga umelipa.
Kuna entrance fee.
Unajua mwaf ndiye anazielewa juu kwa sapere hazikuangi, si ndio?
Asia tulaga hizo.
Eh? Kwa sapere hakunaga.
See,
Ah, kwa kina mwaf jo death jo ni celebration ya raya za kawaida zile ziko hapo around. You tumanzi tunakam. So like, get kale Kenya and then unajua una pay. Sababu ni disco lakini ni matanga.
Okay.
Eh, una pay. Nilikuwa nimepay 5 bob. Mm.
Okay, you're dancing with death.
Nakumbuka nilikuwa nimepay nimelipa ngoma ya nini?
Oh, mi nafikiria hii kulipa ni nini? Ni contribution.
Zi zi unalipa hapana, unalipa una dance na dem.
Ni ile kitabu naandika sijui friends and family.
Na kama kuna raya ya dude of nare ukipay ina pay immediately.
Oh.
Sasa hiyo do yako inakuwa inaitwa call box imeenda hivyo.
Oh.
Umeshika rada. So mademo wanakuwaga wamepanga line hapo mbele. So unakaa una sample mwenye unadai, unaona huyo ako sawa. So hey, namna gani?
Okay.
Nauliza muziki gani unataka kucheza naye? So nilikuwa nimeweka Luambo. Because hiyo ngoma ilikuwa kitu kaa 14 minutes.
Ulikuwa unajua ni time.
Alafu nimetime ile time yenye raya zimemaliza kulipalipa. Sasa ile naona ni kama watu hawana kakitu. Eh, ilikuwa hiyo time. Disco matanga inakuanga fiti bro.
Oh, mkaniuliza, mi nilikuwa najua tu ni wasee wanakaa.
Mm. Zima watu ulipa kudance na madem. Watu ulipa sio ndo hivyo ndo do patikana.
Oh, okay.
Aya, madem wanakuwaga ma hot cake. Aya, kuna mwingine unaweza dance naye akubali umbambe.
Yeah.
Na mwingine naye akatae kulingana na vile raya zinatupa Unajua kuna raya ukuje inatupa lugha nasema sasa kama umekubali mambo yangu ukicheza na wanaume hapo usikubali kushikwa kiuno.
Yeah, zinatupa lugha.
Sasa ukienda upei unajaribu kummama anasema ah ah. Mwambie, lakini sasa sio jamaa mwingine alikuwa amekushika kiuno nini mbaya? Disco matanga na ugali kiraya jo.
Mi nakumbuka kakisi kangu ka kwanza.
Eh? Mm.
Ilikuwa ni after form 4.
Mm.
Na nimesafa kitafuta.
Mm. Oh, after form 4.
No, kulikuwa na ingine ile ya nyweso, ile tukua funky.
Mm. Ah. Oh. Mm.
But after ile yenye nilitake time.
18 years.
No, I think nilikuwa 17 hapo.
Ah.
Mi mada nilikuwa na 17.
Mm. Oh.
So nakumbuka kuna nini dem fulani hapo tulikuwa tunatongozana.
Mm.
Tulikuwa najaribu kufahamiana uchi.
Mm. Mm.
So tuko club, Siku moja Clit Club iliko hapa tao, iko naitwa Tacos.
Tacos, tacos naikumbuka.
So nimemvutia, nikaita reinforcement, nikaita boys wangu, nikamwambia boys wangu chief, nikamwambia pia atafute kiti yake.
Mm. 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 Eh. Eh. Oh, sasa ile msikae ni kama unakatiana na ila yako.
Tusikae ni kama nikilemewa pia.
Eh, ai, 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 nimemeza hizo vako.
Kaitisha pili mfalme. I needed all the courage, man. Nakumbuka dem akiniambia kitu nilikuwa na karibia tu mdomo. Akiniambia yeah.
Mm.
Aniuliza, "You want to kiss me?"
Mm.
Nikamwambia, "Ah, no."
Eh. Ai, ai, ai.
Ilikuwa nimetet ni mbaya. So ilikuwa ni I think hata ni yeye aliona tu hii raha iko shy sana, wacha nini, wacha niokole.
Oh. Eh. Mm, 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 mm. Oh, ah.
So but
Wewe uliacha manzi akakupiga ati kisa ati zile. Ai. Alikushika zile za kama mtoi.
zi ni ile
Oh, ai. Mm.
alikuwa babi, alikuwa na ubabi zake.
Mm.
So back to his story, unafikiria nini ilihappen hii raya?
Oh, hii raya ya kukisa. Oh, mwenye alidedi. Mm. Ah, mi maoni yangu ni Waafrika unajua si hatujui kukiss. Wacha tuanzie na hapo. Hatujui kukiss. Juu mi nakumbuka before sasa nikuje sasa ile kuwa comfortable sasa na mama. Nilikuwa nimegonga na mameno na madem. Ile unaenda na mnagonga na mameno. Sema mnalenga kwanza, unadada na kidogo tena ukijaribu hatuko sawa kukiss. So kama hatujui kukiss, then huwezi enda tena kufanya ngono kama una kiss. Utadedi. Mm. Utadedi. Utadedi vibaya sana. Juu unajua mamanzi wenye pia tuna kiss. Wacha niseme Waafrika wengi, wacha nijieke kwa hiyo category juu kuna raya mingi zinasemanga, ah, mimi najua kukiss, usiseme hivyo. Wacha niseme tu Waafrika wengi hatuna hiyo ujuzi. Na mademu wale pia tuna kiss pia hawajui.
Oh.
So ni two rayas tunajifundisha kukiss and then ngono imeshika. You guy alinyongwa na ulimi jo. Alinyongwa na ulimi.
Oh, Ulimiamani.
Si ndio? Alinyongwa na ulimi.
Juu hata place ukibonga about meno utu, kuna place pia meno uzidi juu.
Mm. Ah. Ushagonga na meno pia na dem. Oh.
Lakini si kwa mdomo.
Oh, si kwa mdomo.
Yazi.
Wapi?
Ilikuwa ni place ingine juu. Kona those are too much teeth.
Yeah.
Na sijui kama umecheki kanini, kuna ka mlikuwa na kafoto.
Hmm?
Kafoto. By this story ni nyinyi inaumiza juu. Just take care, man.
Gani hiyo?
Si story ya nini? These women you're choosing. Uliona ile nini?
Oh.
Ile picha nilikuwa na show the women you should go for.
Yeah. Nilicheki. Hao mademu ni wa Lesotho?
I think ni Swaziland.
Mm.
I think ni Swaziland.
Ah, Swaziland sasa huko.
Pure women. Mpaka kuna certificate of virginity.
Sasa huko sasa si ndio mimi nataka kuingia sasa. Hakuna kuangalia sura. Ah. Mademu anakamna certificate. Ile, oh, you've been a virgin for how many years? Ah, we bado huja. Come back when you're 24 and still a virgin. Pita huko. We kuja, kuja, kuja. You've been a virgin for 26 years. Ah, huyo ndio ako sawa. You get certificate. Ah, mi by then naweza enda huko. Yani ni sample tu ma certificate. Wale mademu wako na ma certificate of virginity. Chukua yangu and then sasa. Lakini sasa unajua pia hapo kwa certificate sijui kama una marry kama usha approve ama before.
No, it's in before.
Huh? Oh, ni before?
Yeah, lazima, yeah, si ni kaa job anaulizia jo.
Eh. Oh. Juu unajua kuna wale waongo. Kuna wale anaweza kama na cert and then umari and then udiscover hey.
Ah, no, hiyo society ni society of honor.
Mm. Oh.
Society of honor.
Mm.
I don't think, sijui, like kuna hii raya fulani.
Mm.
Kuna hii raya inaitwa Kish My World.
Mm.
Ilikuwa imeenda Namibia. Ni Namibia.
Mm. Mm.
Namibia or something. Yeah, Namibia.
Mm.
Na hiyo society in the same as is Amadem wa Swaziland.
Mm. Mm.
Juu yani unabonga tu
Mm.
nao kama ako amevaa tu kanini hapo.
Ndethe. Oh.
Alafu hiyo area unakaribishwa kama tuseme ume kama kunitembelea, naweza kuachia kitu yangu After kukula udishi pia usiku.
Mm. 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 Aish. Haileti shangwe jo.
Eh, jo.
Haileti shangwe.
Hey, Rapture, hey, siku mingi, hey.
Haileti shangwe hiyo. Mbona usinitafutie yangu?
Eh?
Society mzuri ni ile ukuja kutembea. Unaambiwa, we have some girls here. Tukimaliza kukula, unaweza chagua moja useme, "Hey, tunaanza kukula saa ngapi?" Lakini sasa yako sasa ya kazi gani mzee?
Eh, jo.
Eh?
Eh.
Ai, kwani kama ndauo?
Na hana hard feelings.
Eh, eh, eh.
Of course, kuna hardness inacheza. Lakini unajua, ni kama mandauo, lakini unajua mandauo, unajua I think ni mabros na nini.
Lazima kuwe na hard feelings. Oh.
Hii ni society hata nini, like it's like a welcoming.
Oh, welcome, unakaribishwa.
Hapo hakuna ati kuna mkuki nje, hapana.
Oh, unakaribishwa.
Kwambie Rapture alikuja hapa akakula, sahii ako dessert anabomoa vitu kweli kweli.
On sports. Bet on sports with LineBets.
Ai, na sio raya.
Eh.
So lakini si kila time ukitembea unafanywa hivyo. Ama ni kila time?
No, ukitaka.
Mm.
Eh. Huko walikuwa wanasema hakuna jealousy.
Ai basi sasa ukakuwa na mama alafu unaona raya nakujaga kwako daily.
Au hakuna jealousy.
Eh, hakuna jealousy?
Hakuna.
Ah, basi hakuna haja ya kumari. Mimi naweza kuwa natembelea tu raya tu daily.
Eh.
Eh, habari zenyu?
Nimerudi tena.
Eh, nimerudi tena. I hope siwasumbui. Hata sitakula sana.
Eh,
Eh, nipatie tu toast na chai.
eh, eh.
Eh, nataka tu nikae kidogo after kukula tena ni
After kukula. Yeah.
Ah, hiyo kama ni hivyo unaweza kuwa unarudi kwa raya moja mpaka ikwambie, namna gani mzee umekuja huku sana unazioni hata kwa jirani.
Mm. Mm. Mm.
Aye, but ni society poa. Ni society poa but inataka wase wako na hona vile umesema. Si wase kama Wakenya.
Mhm. Mm.
Wakenya tukiwa introduce kwa mila kaa hizo mtu wangu watu watapigana.
Mm. Yeah. But mi unajua kitambo ilikuwanga ni hiyo design.
Eh?
Kitambo ilikuwa design hiyo.
Mm.
Eh. As in, wase walikuwa na deal na hizo nudity, lakini if men were taken back in time, tunaweza changanyikiwa mbaya.
Ah, kitambo ni kitambo. Kwa nini?
Juu unajua saa nudity haikuwa an issue. Yeah. Watu walikuwa na yeah.
Mademu walikuwa tu lakini unajua hiyo time ulikuwa na
Mm. 'Cause for me hata nikicheki hiyo nini, nikicheki hiyo documentary yake na nikicheki hizi vitu za Swaziland, haukui turned on, unaona?
mm, mm,
Sijui ni nini, I think zikiekwa tu hapo, I think the more unaona wamedress, wamecover up, ndio inakupatianga imagination.
mm, mm, yeah.
Lakini ukiona tu ziko display, na hiyo ni culture yako tu, ah, sawa.
Mm. Oh, iko sawa.
Eh.
Ah, sasa basi kitambo
Mm, mm,
raya zilikuwa zina mari zikiwa hata 17, si ndio?
mm, mm, mm,
Jinsi watu wako wanaenda chuo, si ilikuwa tu ni kulima. So ukipata raya iko na mwili, unapata hata ikiwa 15 isha mari.
mm, mm, mm,
So hizo maanjam zilikuwa zinaisha kabisa.
mm. Kabisa.
Mm. By the time raya iko 30, by the time raya iko 30 unajua inaweza kuadvise.
Mm. Mm, sorry. Mm. Mm.
Kwambia unajua mi for the last 15 years nimekuwa na bibi miaka 15 na naweza kuambia hivi kijana.
Mm.
Raya iko 25 nimekuwa na wife for 10 years.
Eh.
Inakukalisha chini, inakuadvise because hata Mandauo I think ilikuwa 16 because I remember kuna raya fulani ilikuwa Ndauo ilikuwa inaniambia hao mamoran 16 ndio wanaendanga kwa forest mpaka around 16 na nusu ama 17, and then wakitoka huko sasa the next step inakuanga tu ni kumari.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Mm.
Mm.
So wanakam unakam kwa umehustle ng'ombe zako.
Mm.
Unajua huko hakunaga story mob.
Mm.
Bila ng'ombe hauna bahati.
Mm.
Eh.
Okay.
So alikuwa ananiambia raya zile mbaya waga zinaenda zinasanya.
Mm. Mm.
Mm. Eh, huko lazima usanye.
Alikuwa ananishow kuna raya zinaendaga tu mpaka Ethiopia.
Mm.
Naenda kutafuta mahari. Na mamkuki jo.
Eh.
Hiyo unasikia zimekuja na ng'ombe so.
Eh. Eh.
Na ako wapi? Ako wapi?
Eh.
Ni ng'ombe 100 alafu anapeana ni za wizi.
Eh.
Hiyo raha iko na baba msichana ndiye anapatikana nazo.
Talking about these cultures, eh?
But culture ya kitambo ilikuwa fiti wakikaa hivyo manudity, sababu ulikuwa unapata mavijana wanataki.
Mm. Iko fit. Mm. Mm. Juu hata kama wewe ni budajo, unajua saa kila mtu alikuwa anajua saizi yako.
Walikuwa na mariana.
Mm.
By the way. Si kwa mabuda huko wanafunika?
Mm. Hakuwa na ngodha.
Eh? Ai, na hiyo nini sisal?
Si haikuji hivi, si nika
Ah, si unakafunika huku katikati ya haga mtu wangu. Ai. Buda lazima ufunike.
unapata raya unabishana nayo, unajua ulikuwa unajua chenye anapaka.
Eh?
Ulikuwa una choose your battles.
Ai, ai. Kwa hivyo zile raya zilikuwa zime
Uko like umenikosea lakini umenikosea lakini
Ndio nimeelewa, ndio maana basi ulikuwa unapata kuna raya ziko na waifu wengi.
Eh. Mm, mm, mm.
That's the reason. Because hakuwa anakatiana.
Azizi.
Alikuwa anakuja tu anaekelea mguu.
Alikuwa anapatiana.
Mzee, kuna msichana wako mwenye buda ina kianguka kwa steki. Ai, ai, ndio maana walikuwa na mawaifu wengi.
Ah, jo.
Nimeshika rada. Kwa hivyo ilikuwa una display tu your utensils.
Mm. Ya, kuna paraphernalia.
Ai, ai, ai.
Kitambo ilikuwa ngori.
Eh?
Talking about culture zingine, jana nilikuwa nabonga na our dude of Nare, Mr. Dallas himself. Siku hizi ni Mr.
Ulikuwa na Mr. Makarios.
Makarios. Of course, yeye ana represent
Kunaendeleaje by the way huko? Kunaendeleaje huko?
eh? Anakapitia tu. Anakapitia. Of course ye unajua ni mtalii. But of course kwa raya za iko nini za ovyo.
Ako soft life.
Alikuwa niambia Timofa ko Dallas, ati mi niko Dala.
Eh.
Raya asha adapt jo, raya hata iko na namba ya simu.
Oh, akona namba ya simu? Ah, unajua?
Ati tutu yake.
Eh.
Uki pia ni tutu.
Oh, hebu ngoja, niliona namba fulani imenipigia mgeni.
Asha change. Ni
Ngoja ndaangalia.
Eh, ashaanza kuflash.
Eh, ndaangalia. Eh, niliona namba fulani mgeni imenipigia.
Najua raya za majuu zikienda majuu ndio naanza kusumbua watu na masimu.
Eh, na zimesea ni kuna raya mob sana.
Mm.
Si hata last time nilikwambia kuna raya hiyo, nilikwambia kuna raya inaitwa Jemo.
Mm. Mm.
Kuna ingine bado inaitwa Kinos.
Mm. Mm. Mm.
Ilinitumianga message.
Mm.
Hiyo ndio namba yangu ya US.
Mhm.
Sasa niulize ni nani nikita.
Mwafu jo kwa namba ya Dallas jo. Unajua jana niliona imepop up kwa chat na shanga hii ni nini?
Eh? Oh.
Hii ni nini? Kona madigits weird weird. Lakini saa alitoka nini? Wana celebrate Memorial Day, ashaanza kuobserve calendar.
Oh, Memorial.
Mi hata sijui ni nini.
Huh? Ah.
Sijui.
Sasa unajua US.
Juu alikuwa to join but ako Memorial.
Oh, wako Memorial? Hey, manze.
Yeah, wana celebrate.
Ah, manze US ni nchi poa. Unajua si hata memory hatuna.
Mm. Mm.
Hatuna memory. Ndio maana hatuwezi kuwa na siku kama hiyo. Sasa ni nini tutakumbuka? Ni nini tutakumbuka?
As by memorial ni I don't know. I don't ni mahali wametoka.
Si ni ya memory ama ni ya nini?
Mm.
Sasa sisi hatuwezi kuwa na memorial.
Mm, mm.
Sisi the farthest tumeenda, I think ni Jamhuri Day.
Mm. Mm.
Ile ya 64.
Mm.
Hiyo tu.
Mm. Mm.
Hiyo siku tukakuwa Jamhuri na I think Madaraka.
Mm. Mm.
Hizi zingine ni za kujiekelea. Zinaweza tolewa. Unajua holiday zetu zinaweza tolewa.
Zinaweza tolewa.
Eh. Si ile ya Moi Day ilikaa raya zikaitoa.
Si hata yeah.
Hata hii Mashujaa kuna raya itakuja tu
Imechange juu hiyo kwanza, hiyo 10th imechange from Moi ikaenda Huduma. Kwanza ilikuwa imetolewa kabisa.
Eh, ilikuwa imetolewa kabisa time ya Obako.
Okoiti Omtata akasema ilikuwa unlawful, it was unconstitutional, ikarudishwa. And nini?
Okoiti ndiye aliyefaitia.
Yeah, jo.
Eh, huyo Okoiti na yeye.
Akaeka nini? Akaiweka Huduma Day, that is nani akiwa Matiang'i.
Ai, ai, ai.
Ati sasa ni Huduma Day, ikachange. Sasa hii ni utamaduni ama?
Eh, ni utamaduni.
Yeah. So but Raya kwa niambia ati saa madem wa hiyo area jo, ati kuna nyaliona tu kila mtu ni mskini jo.
Ati?
Kila mtu ni mskini.
Mm.
Na hizo raya zilikuwa, kuna raya iko inanishow ati wamekaa huko one year jo. Imesema US ni place poa.
Mm.
Hizo raya zimestarve jo.
Mm. Wanajistarve ama ni kukonda?
Chakula ya kimwili jo.
Mm.
Hawapati jo.
Mm.
One year.
Mm.
Raya inasema, oh, proud. Oh, one year.
Mm.
Na naambia, you guy hata hujaka.
Mm. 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 Chakula cha kimwili.
Yeah, jo.
Oh.
Yaani hawajashiriki.
Kwani mademu huko kwani hawataki story ama?
Hakuna wako busy. Azi, watu wako busy.
Eh? Ai, hakunaga cha ubizi jo ikikuja hiyo kwani huko hakunaga nje ya kinyozi mahali watu hukaa?
Wapi?
Kwani US hakunaga kinyozi?
Dallas pub.
Eh? Ah, ah. Mi niko sure lazima kuna kinyozi. Unajua nje ya kinyozi ndio unajuanga mawindo itaanzia wapi. Unaona? Ukiona juu mwafu niliona video yake amesema ni Walatino.
Oh.
Mm.
Mm.
Ukiona Mlatino ampita mara nne tano, ai, si unaanza. Si
Zi. Hiyo ni abuse.
hapana, si abuse, si ni habari. Si mm.
Oh, see, yes.
Kwani hujui Kilatino eh?
Oh, nafikiri umepeleka zile za
Ah, zi hapana, si hiyo ni salamu si mm.
Mm, mm, mm.
Mm, gracias. Mm, gracias eh. Unaanza tu hizo za ovyo hata
Signora. Signora.
ah, ikakiingiana te amo, te amo.
Te amo.
Te amo. Te amo.
Te amo. So hey, nini, of course mafans iko nini wana come through huko mbaya.
By the way, big up mafans weko nini huko hiyo area.
Wanabambika. Yeah. Na wenye wana hold down. Yeah, keep up the good spirit.
Mm, mm,
Of course, mtu amerudi, I don't know Mwaf anarudi when. I think he's there for 2 more weeks.
mm.
Yeah, I think amebakisha 2 more weeks.
So Ruto atamwacha huko?
Ruto asharudi. Hukuona akinini akiwa waved kwa joint base.
Huh? Oh, sikucheki. Ruto amerudi na jeshi ama?
Yeah?
Amerudi na jeshi ama watu wamebaki?
No, si sijui.
Mm.
Sijui, naona tu peke yake, of course.
Oh, oh,
Ule msee niko sure amerudi na yeye ni nani? Ni anaitwa nani? Ni mama wa kwake.
oh, Rachel.
Juu unajua magavana, unajua kama Wavinya nasikia pia alikuwa huko.
Mm,
Si unajua hupatikanaga kwa nini?
mm,
Kama Wavinya kwa random nini video ya New York utapata tu Wavinya huko akiwa lap.
mm, mm, mm. Ah, juu niliona pia Wandayi jo ana stack unamezea pia Wandayi.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Yeye alikuwa kwa meza jo, walami wanamcheki tu.
Mm. Mm.
Wewe vile wanasema watu ni waskini, yako tu hapa jo zinakwenda jo wala.
Mm.
Unajua Afrika hatuchekagi na kiroma.
Ah, huko hatucheki.
Niliona tumadha tumlami tunamcheki tuko hey, rae na stack.
Ashanga kweli amekuja digital kweli.
Unakumbuka hiyo dina? Ilikuwa hiyo dina.
Oh, ile wakiwa nini?
Mm.
Hii ya ma Congress ama hii dina ya state. Juu kuna wenye walikuwa kwa library.
Zi. I think ni ile ya kwanza.
Ah, ile ya bunge yao. Walikuwa kwa bunge.
Wachana hii ya kuinua tu glasi hii.
Oh, ehe.
Wachana hii ya tu glasi. Hii ya tu glasi sikumcheki.
Atarudi kwa hiyo glass, ehe.
Eh, ilikuwa ni ile ya kwanza.
Eh, eh.
Eh, juu ilikuwa inakaa mahali alikuwa na stack ni kaa zile za kuna boli ya kuku zile unaweka iki.
Mm.
So yeye alikuwa na deal nayo. Alikuwa na deal nayo personally. Zile za ha.
He was having a ball.
Jo.
Ile kupakua.
Ile kupakua.
Unajua unaweza ambia usawe. Wewe upakue.
Unajua Mwafrika usiaje mwambie jieke.
Eh.
Hiyo ndio makosa unaweza fanya. Hiyo ndio unaona mpaka kwako. Usiaje ambia raya, ni aje? Tuchakula tuko hapo jieke. Ai ai. Right kazini hata iwezi maliza. Juu hataki kukuambia nirudi. Hataki.
Oh. Hata kuambia nifungie hii.
Mm. So alikuwa na stack and then our mother alikuwa amekaa karibu na wamadha walami wanamcheki wako Raya is not watching his weight ama nini.
Mm. Mm.
Unajua wamadha walami vile wanakuanga rada.
Au kwa rada mbaya. Mm.
Wanakuanga rada sana wamadha walami, naonanga tumwili twao si tubigi.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Wako lean tu.
Mm.
Unaweza ona ameserve spinach mbili, Na lettuce.
Mm. Mm. Mm.
Unajua ile lettuce, leaf moja na soup.
Oh. Mm. Oh, supu ya nyama ama?
Na soup.
Mm.
Ka soup na kabread tu ya kutosha.
Mm. Oh.
Alafu waume watu wakiklap, mke aishie.
Ah, mm. Mm. Ah, sasa mimi nasema ndio maana walami marriage zao zinakaa for long.
Mm. Mm.
Unajua mabibi wa Kiafrika jo unapali amkia uji mtu wangu.
Mm.
Amkia porridge in the morning. Unamuuliza mama watoto, ile unga tulikuwa nayo ya ugali iko wapi?
Na sembe.
Ah, nilikunywa uji. Hey, mwaifu wa Afrika ana stack mzee jo. Ile tilapia ya so 8. Hey, anakulia side moja jo.
Ulikuwa umebudget 2 days.
Hey, Hey, so mi ningekuwa na wife mlami, ningekuwa na buy tu sukuma namwambia just one leaf a day baby no.
Mm.
Si umesema ni matawi moja.
Yeah, matoi moja.
Eh, sinamwambia baby there is sukuma in the fridge.
Mm. Mm. Na ni kustimiwa tu.
What's wrong? Eh, ai.
Yeah.
Wife mlami unabuy tu sukuma tu ya 30.
Mm.
Kama tawi tu kamoja daily na uko unakutana na majamaa wanakuambia, hey, cost of living imepanda. Unaambia imepanda wapi? Eh, no who you marry imepanda wapi? Ah, kama wanakula hivyo. Ah, that's why walami ni mawaifu wapoa. Eh, juu huku kujo mademo ana star.
Mm, mm, mm. Ah, huku anabomoa.
Huku mademo anadimbua.
Huku anafinya.
Mm.
Eh.
Eh, mademo wanafinya. Si hata waga wana make jokes za first date. Si unaonaga mademo akimake jokes za first date.
Mm.
Anasema vile alipelekwa first date alikuwa anataka kukula but akaona.
Mm.
Hujaisikia wakisema hivyo?
Eh, eh, eh.
Eh, akaona aibu because first date ndio unatangazanga ufalme mtu wangu.
Eh, eh. Mm. Mm.
Unaamua kwenda hasara.
Eh.
Hiyo unakuwa umeipangia. Unakuwa umeamua chochote atakachotaka.
Ataitisha.
Eh?
Eh, eh. Kwanza ile kuwa confident, unamsukumianga nini? Unamsukumianga nini? Menu. Najua una kakiti wewe ndio unatakanga kugo through the menu.
Mm. Eh.
Eh.
Mm.
Unaambia just order.
Mm. Just order anything. Just order anything.
Eh, I'll have water.
Just order. Mm.
Mhm.
Just order anything. Alafu unajua unakuwa umetembelea huko like one week before.
Eh. Mm. Yeah.
Mm.
Mm.
One week before unakuwa umetembelea huko umepitia menu.
Mm.
Mwambie mpatie menu ya snacks. Mpitie. Leta ya drinks wewe. Menu we nataka menu zote hapa. So unakugushajua hata achukue menu gani tu.
Eh, eh.
Ah, baby do you want snacks? No. Eh, blanda ni hiyo raha ya nini kuchomea.
Okay.
Unajua kuna mwaito kuchomea mtu.
Yeah.
We mzee si ulikuwa hapa last week. Nani alikuwa hapo? Unajua nani alikuwa hapo? We bwana usiharibu data hapo enda.
Yeah, acha heshima ndogo. Do I know you? Mi nishaidu hivo. Mi nishaidu hivo.
Eh?
Nishaichukuaga nini? Nishaichukua inaitwaje?
Mm.
Nishaichukua nishai Google menu. Place yeah.
Ushai Google ya hoteli?
Yeah, place tulikuwa tumeenda na yeye pia.
Mm. Mm.
Nikaona just in case. Unajua mi ni mtu wa kukeep time.
Mm. Mm.
Mi sijuangi kuchelewa.
Oh, huko ile ubabi.
Yeah.
Ubabini ile nilikupata.
Hizo places area zetu hazitakangi mchezo jo. Kwa nafika napata niko solo jo.
Unajua hapo? Hey, hiyo area ilikuwa hiyo area ilikuwa fine.
Hey, niko ni mofa.
Hiyo area unajua alinipatia menu tatu jo. Sasa nikaona huyu juu alinipatia ya food nikaicheki.
Eh.
Si hiyo ndio nani alikuja kuoda nayo?
Juu unajua nilikuwa nisha kuzoom.
Eh, ulinicheki nikiingia?
Eh? Ai, nilicheki umepita.
Ah, mimi niliitisha eh. Hmm?
Nikashangaa cheki imeenda wapi? Alafu kaenda ukakaa huko mwisho na ukajificha na mti. Ni kama kunataka waita akuspot.
Eh, sikuwa nataka wani sport.
Nilikuwa nataka tupige simu kwanza.
Eh, eh.
Mm, mm,
Nilipitia ya kwanza, hiyo ndio nani alitumia Sheila kuorder food.
mm, mm.
Hiyo ya kwanza sasa ndio nilikuwa nimwambia, hey, menu bana, what is wrong?
Hiyo eh, eh.
Eh, kwani hakuna wafanyikazi huku? Akanidunga.
Okay, hakuna.
You guy, naona plate 7000.
Eh, eh, eh.
Eh, naruka hiyo. You guy plate.
Naita unajua songangi.
Hmm?
Au si wale wa kuachia nini menu.
Eh, Ako hapa hivi jo.
Ako hapo.
Eh, naambia si unipatie nafasi nipitie.
Give me some room.
Nikaipitia nikaona siwezi order anything because unajua nilikuwa napiga hesabu ya what if akina Mwafu waseme, "Hey, Rapture ni aje?
You're out of order.
Hai, ushafika, so do hivi, ushakula tayari." Hey, so nilikuwa unajua nilienda kula nini?
Hiyo juu hiyo area hata hakuna nduthi. Hata hakuna nduthi za nini.
Hakuna.
Nimeambiwa no boda boda. Kama ukiapa pale wanakupata tu on foot.
Manzee huko ni noma. Mi nilitisha soda peke yake.
Nilikuwa nisha google.
Menu ya tatu ndio ilikuwa ya hizo masnacks. Juu ya pili ilikuwa ya drinks.
Utasikia.
Drinks pia zilikuwa expert. Drinks hizi za kawaida. Ma we ndio mtu wa matei.
Ma cocktail. Yeah.
Zilikuwa expert.
Mi sasa nilikuwa na hiyo menu nikuwa mtaani.
Kwa hiyo menu ya drinks.
Nilikuwa nisha google hiyo area.
Eh?
Menu for this place. So nilikuwa na exact. Eh? Ala vile tu waiter alisimama hapo hata before ni hand hizo menu nimwambia Tuff Gong cocktail and a glass of red wine for her.
Ai, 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 ah. Kwa hivyo mi ndio sikuwa nimejipanga.
Eh, eh, eh.
Ah, mi nilitokea tu but mimi
Mm. By the talking of drinks, ulicheki nani?
Nani?
Doyen akicheers jo.
Doyen. Ah, nilimcheki alikuwa amekaa karibu na Hillary Clinton. Alikuwa amekaa karibu na huo madha mpaka nikashindwa form ni gani. Juu huo madha si unajua yeye na bwana yake wako close hiyo design.
He was clinging on. Eh,
Nikashindwa Doyen. Naamua aje Doyen.
Eh.
Lakini niliona hiyo dinner ilikuwa fiti.
Hadi ile ya toast.
Toast for Kenya.
Mm.
Hii guy Doyen anaishika kama msik. Naishika kama ile nini ya Olympic.
Pale ile torch
Shika hiyo wine glass.
karibu hata imwage.
Shika wine glass kama tochi ya Olympic. A toast for Kenya. A toast for Kenya. Ai, ai. Alafu alikuwa anasoma speech ya nini hiyo time watu wakikula? Ama ni kitu alikuwa anafaa kusema? Because niliona ametoa mapepa tena ameendelea kuongea.
No, eh.
Ama alikuwa anadu nini?
Mi sijui.
Eh?
Mi nini, ukiamba utoast ni ile mnasema kitu ni kama ka vote of thanks kadogo. So of course we appreciate you na nini, cheers to you. Ni wasee wanakupatia tu your flowers. Anasema the visit imekuwa poa. Kitu ilikuwa inanishangaza hii sira ya tei. Ama pale alienda mi sijui inakaa champagne ama.
So alikunywa nini?
Si, oh, toast na champagne.
Hawezi toast. Unajua hii raya.
Lakini kama unajua unapewa, kama unapewa loan na grant.
Ah, huyu alikunywa. Alikuwa tei. Alikuwa tei. Unajua pale cha hakuna ati uko na glasi yenye iko na soda. Glasi ya soda iko wapi? Glasi ya soda, soda. Hamna glasi ya soda.
Hamna coke. Coke baridi.
Leta hiyo white wine. Ah, za kuongea na wife. Wife unajua la wife lakini unajua wife hawezi kunywa.
Ah, wewe hawezi kunywa.
Wife niko sure ni church, si ndio?
Ah, huyo ni
Yeye hawezi onja. Sijui si hawezi kumuona. But I think kazi anaweza onja kadogo. Ile yeye anaweza onja. Si hiyo kutoast ni kale tu kagap kamoja.
Yeah.
And then that's it. Ah, hiyo anaweza kunywa hiyo.
Back at home, era yake before nani and the States, era anaitwa Ruto, the president, eh? President Ruto. Before aende, deputy wake was nowhere to be seen. But kuna clip fulani nilikuwa nimecheki, I think alikuwa mazishi za msee fulani, sijui mwalimu fulani, na akasema, "Why were you looking for me?" Kumbuka kama ile nini ya Yesu ile time
Kumbuka.
alikuwa kwa dao.
Alikuwa kudao.
Razi na msaka, "Where are you?"
Namsaka.
So mi nilikuwa shocked sana.
Look for me.
The second senior most official in the country anaweza take time ya kureflect a whole week.
Na azime simu.
Alisema alikuwa amereflect.
Yeah, alikuwa I was in the heart of Mount Kenya. I was in the heart of Mount Kenya. Just when I was deep in meditation and fasting.
Okay. Mount Kenya kwake ama kwa mlima?
Kwa mlima.
Kwake kwa keja, juu yeye ni mtu wa Mount Kenya. Unajua raia kama hiyo ikisema Mount Kenya, tuta assume ni kwa keja.
Yeye alisema alikuwa in the heart.
In the
Alikuwa amekwea. Unajua alikuwa amekwea mlima Kenya.
Eh, eh.
Akitafuta peace. Alikuwa anataka, alikuwa amefast pia.
Yeah. Mm.
Na alikuwa ameswitch off simu. So for me nilikuwa naona like kama huyu ni leader mwenye tuna look up to.
Mm. Mm.
Unajua saa hii ni yetu tuko. Before nani aland, by the time tuna record, nani hajaland bado.
Mm. Mm. Ruto hajakam bado. Mm.
Hajaland.
Mm.
But ako on his way.
Mm.
Huu ndio mse tumeachiwa jo. Raia inaweza potea anytime.
Mm.
Anytime.
Ah, huyu alikuwa anatuzimia.
Like, you know, if you're an elected leader, kuna vitu huwezi fanya.
Mm. Mm.
First of all, hiyo ni 24/7.
Mm.
When you're answerable to the people.
Mm.
So you must be accessible at all times. Unaona? Raya unafaa kuwa place tena.
Mm.
Watu wanaweza kupata jo.
Mm. Si ati umejificha. Si ati mountain.
Ni raha za mtu amechapa.
Mm. Mm. Si raundi za mlimani huko.
Unajua, hizo statement jo, of course nafaa kuwa milimani, but siko wanyama jo.
Eh.
Bali kanashangaa, hey, what's going on? What's going through, but?
Mm.
Unajua kama yeye ni elected leader and is very powerful na anahepa.
Mm. Mm. Yeah. Mhm.
Je, sisi jo?
Ah, huyu naona ni kama alikuwa na
Je, what will sisi tunadu?
Hmm?
Eh?
Alikuwa anatesa Doyen. Mm. Alikuwa anamtesa tu. Mm. Unajua kuna vile nimeona kwa news wanasema wanaleta na juu. Mm. So ni kama aliachiwa nchi akasema sawa, niachie, acha tuongee na wananchi. Alafu vile Ruto alitoka, sema, acha niwasimie simu, acha Wakenya wanitafute. Anaeka go missing. Alafu unajua stunt za kuzima simu waga ni za madem. Si unajua hizo mastunt?
Nazijua.
Na zile ati mmekosana kidogo amekuzimia simu, una call, una call, una call. And then all of a sudden unaona imewashwa. Eh? Unaona text message. Ukicall tena amezima.
It tried calling. Unaona huu ni Doen.
Eh.
Doen tried calling.
Eh, amejaribu kupiga. Ah, huyu anakunywa waini Amerika alafu ananipigia nikiwa kwa mlima na waliniacha. Anazima tena. Alafu saa ile ndio na karibu kurudi anajitokeza. Nilikuwa nimesima simu, mkae mkijua nilikuwa nimesima simu. Aiye, lakini inakaa tabia ya kifala ati unazima simu. Unazima ya nini? Kwani anaga PA ama? Hmm?
Mi sijui.
Juu lazima kuna raia inaweza kufikia. Unajua ukiwa hiyo level.
Lazima, of course, huu ni msee before mfikie ume go through a lot of people, unaona?
Hmm? Mm. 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 Mm.
Una go through, unajua, for me si raya ka MCA.
Mm.
MCA unajua, MCA anaweza afford kuzima simu for like 2 days, but niko sure simu ya MCA haiendangi off cause yeye anasika higher position ama to maintain that seat, unaona?
Yeah. Mm. Ah. Mm. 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 Yeah. Mm.
Msee kama msee aliwazimia simu chairman wa Batini Youth Group.
Mm.
Unajua, hakuna raha. Hata nyi by the hata mko mnajua hakuwa mpatia hata maybe hata namba yake ya ukweli.
Ay, ay, eh.
So for me as a leader, just neglecting your people like that, mi sijui, I don't know.
Eh. Mm. Mm.
Ndio nauliza like sasa raya za kawaida zinafaa kubehave aje kama that's the president?
Mm. Mm. Ah, manze alichoma, alichoma, alichoma simu yake inafaa kuwa on.
Yeah.
Mm. Inafaa juu sasa kama Ruto alikuwa anamvutia akiwa majuu, ama Ruto aliachia nani country? Ama tulikuwa autopilot?
No, but ye ndio alimzinikisha. This was before.
Mm.
This was hiyo ni ile wiki before.
Oh. So alizima simu vile ndege ilienda. Vile ndege.
Alizima simu before Ruto aende. Sijui kama alikuwa anataka kumwa company ama unajua kulikuwa na zile ruma za yeah.
Oh. Alikuwa before Ruto ajitoe. Oh, ah. Nilikuwa nafikiria ni kama Ruto ako majuu.
Yeah, I think unajua kulikuwa na ruma za he's being sidelined na nini.
Mm. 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 Mm.
So ikawa na nyi hamnijui.
Mm.
Direct.
Imagine kama tuko na dignitary, alafu unajua that's shameful. Sema tu kuna wageni, kuna ambassadors hapo, alafu anasimama anasema ati alikuwa kwa forest.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili.
Atigi lugha ya Kimombo nyako.
Baby, nikikuona nafurahia, nataka kukupenda kama Gor Mahia.